Anapaswa nisikilize, sababu hata tulivyofundishwa kwenye ndoa kuna vitu ambavyo wewe ndo mwanaume. Kama wewe mwanaume, chochote unachomwambia mkeo inabidi mkeo asikilize. Akitoka mkeo bila ruksa yako, hata kama safari hiyo kutafuta riziki, basi hata Mwenyezi Mungu hawezi kuipitisha. Kwa hiyo sisi tumefundishwa mafundisho ya dini kwamba mke wangu inabidi anisikize mimi na mimi nimsikize mke wangu. Tukiona hili jambo halina mantiki yoyote, napomwambia inabidi anisikilize, kwa sababu labda mimi nahisi hili jambo unataka kwenda huko, naona hakuna maana. Labda mimi nataka niende sehemu, ananiambia mume wangu huko hakuna maana, kuna moja mbili tatu, inabidi nimsikilize. Sometime anaweza kunikataza jambo likawa na mantiki. Mfano tushaona watu wanakatazwa vitu na wazazi wao, alafu at the end of the day inatokea majanga. Unajua zile hata wapenzi mnavyoishi pamoja, mnaishi kama familia, mnaunganisha kitu kwenye nafsi zenu.